Sababu ngoja, Ruto ameshika polisi wakubwa, Ruto ameshika majudges, Ruto ameshika nini wale return officers, hajashika bure bure, ameshika na kitu. Kwa vile hii kitu mnakataa, baba bado asimama mpaka 2040, lakini hatapewa na huyu jamaa. Okay, nimesikia madam mkisema ati Kalonzo, Babu Owino, nani atatoa mda nini Ruto. Hiyo ni ndoto. Raila Odinga ndio tisho ya Ruto. Lakini ningependa nyinyi vijana mwambie Raila hivi. Kuna jambo Raila anakosea. Na hiyo ndio watu wengine hataki hapa. Weakness ya Raila Ruto aliiona, ndio alikuwa naye kwa field. Raila ni mtu wa huruma, Raila mfuko yake kuchomoa pesa ni ngumu. Hiyo ndio sababu Ruto amegundua siri ya Raila.
Pesa ya nini?
Pesa ya kuhongana. Sana. Sababu hii ni maoni yangu, hii ni maoni yangu sababu ngoja, ngoja, kijana ngoja. Ni pondi yangu. Sababu ngoja. Ruto ameshika polisi wakubwa. Ruto ameshika majudges. Ruto ameshika nini? Wale return officers. Hajashika bure bure, ameshika na kitu. Kwa vile hii kitu mnakataa, baba bado asimama mpaka 2040, lakini hatapewa na huyu jamaa. Huyu jamaa wakubwa polisi ameshika, hajashika na mdomo. Baba mapendo na raia, hata mimi nilimpigia. Mimi ni mtu wa baba ndani kutoka Lego. Lakini kutoka wakati Kibaki baba anashindanga. Lakini walijua weakness ya baba. Baba ule anahesabu kura wanashikanga huyo. Yule anaenda kuhesabu nini huko, wao ndo wanashikanga. Referee akishanunuliwa na linesman, hata mpira kigogo na mkono ingie, anakuanga anahesabiwa goal. Na hata mpira kelele nje, shauri yenu. Juzi ilikuwa maandamano, mliona vile Ruto alikuwa amefundishwa. Hao watu wa mawe, wewe chukua watu wengine, ukuangushe watatu wanne na risasi live, hautaona watu hapo. Kwa hivyo mimi nakwambia baba anashindanga hata leo akisimama atatisha Ruto. Lakini akubaliane ile kitu inatakikana kwa wale wengine. Nasikianga aliitwa kwa nyumba, wakasema kada kuja tuongee, na yeye akasema mimi nimechaguliwa na watu. Hiyo kitu acha tungoje, hata Amerika ilikuwa na rigging. Kwa hivyo mimi naomba raia mkongea, baba afungue mkono yake iwe open. Atoboke. Baba atoboke. Bila hiyo hata kishinda mara atanyang'anywa live. Juu mimi nahesabu kura bilioni 2 napewa, sitachukua. Niwache yeye hapo. Sitakataa. Anatobokanga huyu jamaa, ana akili, alikuwa anawaambia deep state na wakujia, sasa amekuja, walienda wapi? Deep state. Tena mimi napongeza Ruto sana kwa mambo ya deep state. Hii ndio ifanya sisi tumebudu wa Kikuyu miaka mingi sana. Deep state ilikuwa hata ukipita baba akata Kibaki alipita, kasemekana wale wazee 20 walisema biashara yao utalinda. Baba katengwa kando. Kwa hivyo mimi naomba hivi, vijana mkiongea, baba ndio kingpin ya hii Kenya. Kwa hivyo akisimama na toboke na kubali chochote bila naambiwa na wananchi, ndugu yangu Ruto atatoroka. Hiyo tu mada yangu nimeishia hapo.